Haleluya. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipa kwa ajili ya siku ya leo ili tuweze kushirikiana neno la Mungu. Na neno la Mungu la leo tunalitoa kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na mstari wa 10. Inazungumzia habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yabezi. Yabezi, Biblia inasema kwamba Yabezi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na heshima kuliko nduguze. Na Biblia inasema kwamba mama yake alimuita jina Yabezi kwa sababu alimzaa katika huzuni. Kwa ina maana jina Yabezi lina maana ya huzuni, lina connection ya huzuni. Halafu Yabezi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo alipomlingana Bwana Mungu wa Israeli, yani akamuomba Mungu wa Israeli, akamwambia, akamwomba Mungu ili ambariki. Akasema ikiwa utanibariki kweli kweli, na akasema uniongezee hozi yangu, yani upanue mipaka yangu. Ina maana kwenye maisha yake kulikuwa na namna ya mipaka ambayo alikuwa amewekewa. Akitaka kufanya kitu fulani anaona mipaka, hawezi kusogea. Kwa hiyo akaomba Mungu ampanulie mipaka yake. Halafu pia akamwomba Mungu kwamba mkono wake Mungu uwe pamoja naye, na akamwomba Mungu kwamba Mungu amwepushe na uovu ili asije kwa huzuni yake, kwa sababu inaonyesha Yabezi pamoja na kwamba anaonekana kwamba alikuwa na heshima kuliko ndugu zake, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na matukio ya huzuni. Lakini kila akitaka kufanya kitu anaona kama kuna mambo fulani, matukio fulani ambayo hafikii yale malengo anayoyataka. Kuna hali ya mipaka fulani inayokuja. Lakini pia pamoja na kwamba alikuwa amebarikiwa, inaonyesha kwamba alifika mahali akaona kwamba baraka aliyo nayo sio vile ambavyo angeweza kufanya. Kwa hiyo ninaongea na wewe unanisikiliza siku hii ya leo. Yabezi alikuwa na heshima kwa sababu gani? Ni mtu ambaye alikaa chini akatafakari. Alitafakari kwa kina kirefu sana. Akasema, hivi kweli bidii yangu hii ninayofanya, mbona naona kwamba haiendani na baraka nilizo nazo? Inawezekana wewe unanisikiliza, ujichunguze maisha yako. Je, elimu ulio nayo inaendana na jinsi ulivyo? Je, bidii yako ulio nayo, je, inaendana na jinsi ulivyo? Unatakiwa ujitafakari kama Yabezi alivyoweza kufanya nini? Kutafakari. Unakuta kuna mipaka mingine ambayo kwenye maisha, kwenye familia unakuta kwamba hakuna mtu anayevuka mahali fulani. Unaona? Kuna familia zingine unakuta watu hawaolewi. Kuna familia zingine unakuta watu hawapati watoto. Kuna familia zingine unakuta watu hawajengi nyumba mpaka wanazeeka, wanakuwa kwenye nyumba za kupanga. Nayo ni namna fulani ya mipaka. Lakini Yabezi alivyotafakari kwa upande wa kwake, akaangalia akaona, naona kuna mipaka ambayo inanizunguka. Lakini nikimwomba Mungu naona Mungu ataweza kuniondolea mipaka ili niweze kusonga mbele. Ninakutia moyo mtu unayenisikiliza, unayo nafasi ya kuweza kumwomba Mungu ili aondoe mipaka ambayo imewekwa, na usijilinganishe kwa sababu ya mahali pale ulipozaliwa na ndugu wale uliokuwa nao na wale waliokutangulia. Mungu ana uwezo wa kukuinua zaidi ya wale watu waliokutangulia. Mungu ana uwezo wa kukuinua kuliko wanandugu wote. Ana uwezo wa kukuinua kuliko watu uliosoma nao. Usijilinganishe na mtu mwingine. Kama umeamua kumtegemea Mungu, Mungu ana uwezo wa kuondoa mipaka na vikwazo vyote kwenye maisha yako. Haleluya. Usikate tamaa, ninakutia moyo. Kama vile ambavyo Yabezi ambapo aliweza kumwomba Mungu, na wewe unaweza ukamwomba Mungu. Omba Mungu ya kwamba mkono wake uwe pamoja na wewe. Inawezekana kuna maonevu ambayo unayoyapata. Manake Yabezi aliomba pia kwamba mkono wa Mungu uwe pamoja naye, lakini Mungu pia mwepushe na uovu. Hatujui kwamba wewe ni nini kinachokusumbua. Inawezekana kuna hali ya dhambi ambayo inayokufuatilia. Kumbe mtu unaweza ukamwomba Mungu ili Mungu akusaidie usiendelee kutenda dhambi, ukakaa katika hali ya utakatifu. Lakini pia kumbe kuna mipaka ambayo umewekewa, labda ya mazingira, kuna mipaka ya kimikoa, kuna mipaka ya wilaya, kuna mipaka ya nini. Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, kuna mipaka ya familia, kuna mipaka ya nchi. Lakini kwa kumwomba Mungu, Mungu ana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Hebu tafakari ili ujue ni nini. Nimesema hivi kwamba Yabezi alitafakari sana, kwa sababu kama aliweza mahali pa kujua kwamba kumbe jina langu hili linaitwa Yabezi, manake huzuni. Kwa nini niliitwa huzuni? Mpaka akafuatilia ikajulikana ya kwamba aliitwa jina linalomaanisha huzuni kwa sababu mama yake alipata huzuni wakati wa kumzaa. Je, wewe wakati ulipozaliwa ni kitu gani kilichofanyika ambacho kinaathiri maisha yako?
Je, wakati ulipokuwa unasoma shule, wakati unakuwa, ni kitu gani kilichofanyika ambacho kinaathiri maisha yako? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweza kutafakari. Tafakari kule ulikotoka, tafakari mpaka hapo ulipofikia. Angalia kama Yabezi alivyofanya. Chunguza mahali pengine, uliza. Kwa sababu kwani yeye alikuwa anaelewa, alikuwa na ufahamu wa kuelewa kwamba mama yake alipata huzuni sana wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ina maana kwamba alifuatilia. Kuna mambo mengine inabidi ufuatilie. Ukishafuatilia ndio unakuwa na kitu cha kumwomba Mungu kwamba kumbe hiki kitu kiko hivi, ngoja nimuombe Mungu. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuja hapa sio muda mrefu mwaka huu. Alivyokuja yule mama alitoa ushuhuda wake kwamba kwenye maisha yake yeye toka mtoto amekuwa akivaa kiume, amekuwa akitembea kiume, hata majukumu nyumbani anao kaka zake, lakini yeye ndo anasema zile kazi ambazo wanatakiwa wafanye wanaume, yeye ndo anayefanya nini. Ameolewa, amekuwa kidume dume, amekuwa mama mchungaji kanisani, amekaa kimwanaume mwanaume, kinani, kibabe babe. Lakini baadaye akafuatilia, akachunguza, akasema hapana, hiki kitu naona sio sawa. Kuna kitu ambacho naona hakiko vizuri. Akamuomba Mungu. Alipomuomba Mungu, Mungu akamletea maono, akamuonyesha kipindi ambacho anazaliwa. Kumbe hospitalini kwao miaka ya nyuma, wakati sayansi na teknolojia haijakaa vizuri kama sasa hivi, kumbe walimpima mama yake kabla ya kujifungua, walisema atazaliwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo amezaliwa hivi, akazaliwa wa kike. Kwa hiyo mama yake akaguna, na kumbe yale mazingira ambayo walimjiandaa kwa ajili ya kumpata mtoto wa kiume, ile roho ya kiume ya kidume dume ikamwingia yule mama. Kwa hiyo hata tabia zile za kike za kisichana akawa hana, amekaa kidume dume. Akiona wasichana wanaonewa, yeye ndo anawatetea, anakaa anapigana. Nyumbani kwao hivyo hivyo, kazi ambazo wafanye wavulana, anasema nipeni mimi. Kwa hiyo mpaka familia yeye ndo nani, ndo akufanya kama nani, kama mwanaume. Alifika mahali alichunguza kama Yabezi. Je, wewe umewahi kuchunguza nini kinachoendelea kwenye maisha yako? Sasa leo hii nitaongelea vitu nani, nitaongelea ndoto. Kuna aina ya ndoto mbili ambazo mimi nakutana na watu wengi sana ambao wanaota ndoto za hivyo. Na hizo ndoto zote mbili zina viashiria ambavyo vinaonyesha ya kwamba kuna nguvu ambayo inapingana na mafanikio ya mtu. Ndoto hizo mbili ni hizi. Ya kwanza, unakuta mtu ni mtu mzima na miaka 40, 50, anaota kama yuko shule ya msingi. Wakati shule ya msingi alishatoka siku nyingi. Hapo inabidi mtu ujiangalie. Ina maana hapo mafanikio yako ulio nayo, yani kama yako nani, yako nyuma ya wakati, ulitakiwa kuwa mbele. Lakini kwenye ulimwengu wa roho mafanikio yako yako nyuma, kwa sababu maisha yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ina maana kwenye ulimwengu wa roho uko nyuma, unaona? Lakini pia ndoto nyingine ambayo watu wengi wanaiota watu wengi, mtu unakuta kwamba kijijini alishatoka siku nyingi, yuko mjini, labda yuko Ulaya, yuko Marekani, yuko wapi huko, lakini muda wote anapoota ndoto anaota kama yuko kijijini, anaishi maisha ya kijijini. Hizo ni ndoto mbili ambazo zinaashiria kabisa kwamba kuna nguvu ambazo zinapambana na uchumi. Na unakuta mtu anapokuwa anaota hivyo, anakuta mambo yake hayaendi vizuri. Unakuta mwingine ndio anaota ndoto, yuko darasani, amepewa mtihani wa kufanya, tena anapojaribu kuyaelewa maswali hayaelewi. Mwingine anaota anapotaka kufanya mtihani ni giza, umeme umekatika, kwa hiyo haoni hata maswali vizuri. Hizo sio dalili nzuri. Ni afadhali hata mtu ambaye anaota yuko shuleni, lakini anaota anayo majibu ya maswali anayouliza. Sasa kuna wale ambao anaota yuko shuleni, hata majibu ya maswali ya mtihani hana majibu. Hii inaonyesha ni maisha ni kitendawili, kuna mambo hayakaa sawa. Ninakutia moyo wewe ambaye unaotaka ndoto za hivyo. Sio swala kukaa kimya na kusimulia simulia. Ni swala ambalo unatakiwa ukae chini umwombe Mungu. Umuulize Mungu akuonyeshe ni nini, kama vile Mungu alivyoweza kumsaidia Yabezi kuweza kugundua kwamba kitu ambacho kilikuwa kinyume na mafanikio yake, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha huzuni kwenye maisha yake, ni kwa sababu ya lile jina lilopewa ambalo waliliambatanisha na ile hali ya huzuni ambayo mama yake aliipata wakati wa kuzaliwa. Unajua, Ndoto zipo za aina nyingi. Unaweza mtu usipate tafsiri halisi ya ndoto uliyoiota, lakini kuna ndoto ambazo ukiota unajua kabisa kwamba hii ndoto sio ndoto nzuri. Lakini kuna ndoto ambayo unajua kabisa hii ndoto inaashiria nini? Baraka. Kwa mfano, mtu ambaye unaonyeshwa shamba, labda ulikuwa unamuomba Mungu kwa ajili ya baraka, alafu ukaonyeshwa shamba ambalo limestawi sana, inaashiria kwamba kuna baraka ambayo Mungu anaiachilia. Au ulikuwa unaomba kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, ulikuwa unaomba maisha yako ya kiroho, alafu unaonyeshwa ndoto au maono, unafungua bomba halina maji, manake hapo pana ukame wa kiroho. Au unafungulia bomba maji yanatoka mengi, inaonyesha pana baraka, kama ni baraka za kiroho, kama ni baraka za kimwili. Lakini hapo mtu sio kana kwamba ni tafsiri ya moja kwa moja, lakini kuna namna fulani ambayo unaelewa kabisa maana yake ni nini. Lakini kuna watu wengine ambao unakuta kwamba unaota kama unalishwa vyakula, unaota kila wakati uko na watu wa kijijini, wa wapi, wanakupa vyakula, wanakulisha, sio nzuri. Unajua Petro kipindi kile alivyoletewa furushi la wanyama, kwamba aliambiwa kwamba achinje, ile roho yake ile ya ndani ile ilikuwa inajua vyakula sahihi ambavyo ni najisi na ambavyo sio najisi. Ndivyo Petro akasema kwamba siwezi kuchinja hawa wanyama ambao ni najisi. Unaona? Kwa hiyo roho yako inatambua uhalisia wa vitu. Lakini kama wewe unalala usingizini, unapewa mavyakula, unakula mavyakula usiyoyajua yametoka wapi na ni ya nini, ina maana hapo pana tatizo. Inabidi umuombe Mungu, muulize Mungu, huo mlango umetokea wapi mpaka shetani apate nafasi ya kukulisha vyakula ambavyo havieleweki kwenye ndoto. Unaona? Halafu kuna ndoto zingine, kwa mfano unaota unakimbizwa. Kama unaota unakimbizwa alafu unashindwa kukimbia, ni ndoto inayojieleza kabisa kwamba kiroho chako hakijakaa vizuri. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho kama unafuatiliwa na nini na majaribu, utashindwa kwa sababu unashindwa kufanya nini? Kukimbia. Lakini pia unaweza kama unaota kitu kinakuja cha hatari kwenye ndoto, alafu unakemea, lakini ukikemea hicho kitu hakiondoki. Nayo inaashiria kwamba nguvu yako ya kiroho ni ndogo. Inabidi uongeze muda wa kusoma neno, uongeze muda wa kufunga, na mahali pengine jichunguze maisha yako, hali ya maisha yako kwamba ni matakatifu au ni nini. Kwa sababu kama hali ya maisha yako ya kiroho yamekaa vizuri, hata kwenye ndoto kikija kitu hata kama ni cha kutisha vipi, ukikemea kinakimbia na kinatii. Kwa sababu roho yako inavyokuwa wakati uko macho ndivyo inavyokuwa wakati umelala usingizi. Kwa hiyo mimi ninakushauri, hebu chunguza maisha yako kama alivyochunguza Yabezi. Angalia maisha yako, unaota ndoto za namna gani? Usizipuuzie. Ukiota ndoto ambazo ni za kushindwa shindwa, hebu jipange sawa sawa, jiweke sawa sawa na Mungu. Mtafute Mungu kwa kufunga, kwa kuomba, hata kuonani, hata kuombewa na watu wengine, kwa sababu vifungo vingine vinaweza vikafunguka kwa kusaidiwa na watu. Lakini ukisema tu kwamba imeshapita hivyo hivyo inatosha, mimi ndo tulivyo hivyo hivyo, utashangaa na kweli unaendelea hivyo hivyo. Yabezi hakuachia. Alimuomba Mungu, na baada ya kumwomba Mungu, Mungu alimpa yale aliyokuwa ameyaomba. Ninakutia moyo. Inawezekana maisha yako yamepitia vipindi vigumu sana, umefadhaika, ukasema mimi naona sasa sina nyuma wala mbele, labda mimi Mungu hakunipangia mema. Ninakutia moyo kama mtumishi wa Mungu, ninasema Mungu anakuwazia mambo yaliyo mema, ila simama kama Yabezi, chunguza maisha yako, angalia ni vitu gani ambavyo havijakaa sawa, umuombe Mungu ili Mungu aweze kufanya nini? Aweze kukurekebishia. Na Mungu ni mwaminifu. Unapomtafuta kwa moyo wote, Mungu atatenda. Na Mungu, hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia mkono wa Mungu usitende lile analotaka kufanya. Hata mtu angekuchukia vipi, hata kama mtu angefanyeje, Mungu ni Mungu.
Kumbuka kwenye Ufunuo anasema, mimi niliye na funguo za Daudi, nikifungua hakuna anaweza kufunga, nikifunga hakuna anaweza kufungua. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akakufungulia milango iliyokuwa imefungwa. Mungu akupe neema, macho yako ya kiroho yafunguke. Hata kama kuna mitego ambayo shetani alikuwekea kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akakufunulie, na utakapomwomba Mungu, hiyo mitego yote ikavunjike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu ni mkuu sana, Mungu wetu anaweza. Kumbuka kipindi kile ambacho Petro alikuwa amewekwa gerezani, alifungwa minyororo, aliwekewa walinzi, iliwekwa milango ya chuma, lakini Mungu alivyotuma malaika, ile minyororo haikuhitaji kisu wala ufunguo wa kuifungua. Uwepo tu wa yule malaika tu, minyororo yote ikavunjika na milango ikawafungukia bila kufunguliwa na mtu. Tunaye Mungu ambaye anaweza. Tunaye Mungu asiyejua kushindwa. Haijalishi wamekufungaje, haijalishi umewekewa vikwazo gani, vikafunguke kwa jina la Yesu. Mungu akajitukuze katika maisha yako. Haleluya.